Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako. Mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
Bwana Sheikh Marouf Tchakei ametema cheche, ametema ukimya na kuzungumza. Ikumbukwe kwamba Marouf Tchakei ni mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa kwenye target ya Yanga na wasajiliwa na Yanga, na tulishuhudia mechi kadhaa Marouf Tchakei akikichapa. Sasa changamoto imekuja baada ya Allan Okello dili lake kwenda clear na kuweza kutua katika klabu ya Jangwani. Sasa nini ambacho amekizungumza Marouf Tchakei kwa hilo tukio kwamba Marouf Tchakei ndiye ambaye anapaswa kumpisha Allan Okello ili aweze kujiunga na klabu ya Young Africans. Ikumbukwe Marouf Tchakei hajatimiza hata wiki katika klabu ya wananchi, basi anapaswa kumpisha Allan Okello. Sasa hii pia inakuwa na changamoto au hii imezua tia taharuki kwa wapenzi na wadau wa soka wengi sana kuhusiana na hili kwamba inawezekanaje mtu mnamsajili wiki moja tu alafu tayari ameshakuwa yani addicted kwamba aondoke katika kikosi aingie Allan Okello. Sasa hapa utamsikia Marouf Tchakei namna ambavyo alisema na kuzungumza kuhusiana na kile ambacho kinatengenezwa ya kwamba Allan Okello anapaswa kuingia, na ni kweli Allan Okello anapaswa kuingia kwa sababu tayari kikosi cha wananchi kina takribani wachezaji wa kigeni 13, so lazima mmoja aondoke kumpisha Okello. Sasa anayepaswa kuondoka kumpisha Okello ni Marouf Tchakei ambaye hajakaa kwenye kikosi kwa muda mrefu. Sasa Marouf Tchakei yeye asubuhi tu katika vyombo vya habari akiandika na kuzungumza kwamba ni kwa namna gani amejisikia na nini ambayo anatakiwa kinatakiwa kufanyika ili kiweze kuwa katika moja ya vitu bora na muhimu sana katika maisha yake. Basi Allan Okello anasema kwamba yeye ipo tayari kujiunga na Young Africans kama ambavyo watu mmeshasikia. Basi kitu pekee ambacho kwa sasa anakisubiria au anakitengeneza ni kwamba anahitaji kuingia kwenye mfumo wa Young Africans mapema, kwa sababu tayari fainali lazima atakuwepo. Sasa problem with that kwamba nani wa kumpisha Allan Okello? Si mwingine anayepaswa kumpisha Allan Okello ni Marouf Tchakei. Lakini Marouf Tchakei anasema kwamba sawa, inatakiwa mimi niondoke niende katika klabu ambayo nilikuwa Black Stars, ingawa nimesajiliwa kwa muda mfupi, lakini wanapaswa kuangalia umuhimu wangu au kilichowasukuma wao kunichukua mimi kabla ya watu wengine, au kwa sababu sidhani kama tunapishana sana au mimi nina udogo kwenye uchezaji wangu tofauti na ambao na mahitaji yao, kwamba wanachokihitaji Young Africans kwangu kinakosekana, kwa sababu kwa huduma ya kiungo uchezeshaji niko vizuri na nina uwezo wa kuicheza. Mimi nadhani ni maamuzi ambayo yalipaswa Young Africans wayapitie kwa uzuri zaidi, kwa sababu yani kwenye timu zingine kupata pride kama Marouf Tchakei ni agharabu sana. Kuna muda mwingine sio rahisi kama ambavyo watu wanafikiria. Basi tu ni vile watu huwa wanaingia kwenye mkumbo na kuweza kuchukua maamuzi ambayo mara nyingi hayaleti tija katika kikosi. Lakini ukweli ni kwamba Marouf Tchakei ni miongoni mwa wachezaji wazuri ambao wanapaswa kucheza katika kikosi cha wananchi kwa muda wowote, dakika yoyote, na wakaleta manufaa chanya kabisa pasina hata kuwa na tofauti yoyote ile. Hicho ambacho Marouf Tchakei anakizingatia, anazingatia uwezo wake mwenyewe, kwa sababu anafanya ile personal defending kwamba nina uwezo wa kucheza na siwezi kushindwa Young Africans pale, kwa sababu mimi kwa pressure la aina yoyote ile ninaweza kulimudu na ninaweza kucheza kwenye kiwango chochote kile kizuri na nikafanya kazi kwa ubora wa hali ya juu mno. Ndicho ambacho